When he got sick and was diagnosed with a clot. And he told me about it. And he was given medication at the Nairobi hospital, and somebody can go there and confirm. Hii maneno mengine mnasema sijui alipatikana akifanya nini. I tell you what, shame on you. Lastly, my sister Philomena Mbete, just allow me to say this because I have to say it. The acting Chief Justice of the Republic of Kenya amesema kuna watu walikutana na yeye wakiwa na Kabaka, na Kabaka akaambia yeye asimame imara na ashikilie. Hao watu ilikuwa ni mimi, Senator Enoch Kiio Wambua and Senator Mutula Kilonzo Jr. And we made one resolve. We made one resolve. We shall own because other people stand with their own. Songore, juzi uliona vile maneno yalifanyika. And I told you, for the respect of Kabaka and the relationship that you have with him, it doesn't matter what charges they bring. I will stand with Sonko because I know ile mpango ametupangia. Na ndio ile kukosewa heshima sisi hapa Wakamba, kukosewa heshima. Andu maitu ivinda ya Mukamba kunengwa ndai ya mbuthu ni ithelete. And that's why I want to address my friend and my brother here, Moses Kuria, Mheshimiwa. Nilikuwa nawe jana, unajua tuliongea nawe jana. For you to stand here and pretend that you can lecture my community on leadership, shame on you. You cannot do that. You cannot do that, my brother. Enda Gatundu ukaambie watu wa Gatundu. Sisi hapa tutaongea maneno yetu. Sawa sawa. Na najua, Moses, let me tell you my brother, let me tell you my brother. Ndio sababu unaona sasa nyinyi, Deputy President, I respect you. If somebody wants to approach Stephen Kalonzo Musyoka Senior, approach him with respect. Hii maneno ya kutumia watu kama hawa kuja kututukana hapa, Deputy President, inaharibu maneno. Inaharibu everything. Moses, I expect that one day, very soon, you will personally apologize to this community and to our leader. Kwa sababu sisi kama Wakamba tunajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kabisa. Hakuna maneno mengine. Wewe yenyu ya Gatundu mwende mfanye yenyu, ya Kiambu mfanye yenyu, mkae na utajiri wenyu and what you have. Sisi tuacheni na umaskini wetu, tutaishi vile tunaishi. We are burying a king. We are burying a king. Wacha nimalize Kalua na kusema hivi. Hii siasa inakuja, Mungu atufikishe hapo because he had plans for 2022. Lakini Mungu hajafikisha yeye pale, si ndio? Sisi tutakuwa na mpango wa 2022. Tutaomba Mungu atufikishe hapo mbele. I want to make it very, very clear here that this community is not looking for leadership, my friend. Tuko na kiongozi wetu. Tutasimama na Kalonzo Musyoka. Sonko mwenyewe anaheshimu Kalonzo Musyoka. Sisi tunaheshimu Kalonzo Musyoka. Hiyo madharau yenyu mko nayo, mpeleke mahali mtapeleka. I thank you so much. I think I want to introduce the senators that are here. Colleagues, please come over. Tuseme majina yetu. But we are burying a king. That you must never forget. We are burying a king. Na Mheshimiwa Mwilu, Acting Chief Justice, we will stand with you. Wasikie hivyo, we will stand with you. Na wakituonyesha madharau, tunawaambia wakileta nyef nyef, vimbo chapa. Colleagues, please come.
Senators, tafadhali, please come forth. Today we are expecting 40 senators, and I believe the number is as such. May God give you grace. I think it will be best if we can save time.
So, Mr. Speaker, today you have a record attendance of senators. At the last count, I think we had more than 35, and they are still lining up, they are coming. So I will just give each one of them an opportunity to say their name and where they come from. Asanteni sana.
And it is my humble request that they can keep to that. If you look at your watches, it is already 4 p.m. I kindly request